Today, at about midday, our multi-agency team comprising of the National Government Administration Office and the National Police Service from our two sub-counties acting on tip-off, raided this area called Namisi Village, and we found a very big den of illicit brews. As a team from Bumula sub-county and Bungoma South sub-county, we have destroyed very large quantities of illicit brews. And I am happy to say that we have destroyed 3,810 liters of busaa, which you can see at the background. We have also netted and destroyed 1,000 kilograms of fermented flour. On top of that, we have destroyed 210 liters of sprouted grain, locally referred to as chimera. Now, the owners of this home, upon noticing that the police officers and Ngao were coming, ran away, and we were not able to find them. But as you can see, we have done a great job, and we will continue. This is a den that we have earmarked. We will deal with it on a daily basis if need be, and we will not relent. We have agreed as a security team from both sides, that is Bungoma South and Bumula, that we will work together because this is a village that we find at the border of our two sub-counties. We want to send a warning to any other person who has a den like this to beware, and we shall not even relent, even after the 30-day RRI program. We will continue as a team, and where need be and where arrests will be made, we shall ensure that the culprits are taken to court, booked, and they serve the sentences that will be given by the court. I want to believe that the public, as you can see, have also learned a lesson. They will, from now, be aware of such illicit areas. We have also observed the fact that this is an area where people are not doing anything productive, especially those who come around in the morning to take illicit brews. Yet, we always insist that development must be seen in areas. So to help this area to develop, we shall always be on the alert, using the chiefs, assistant chiefs, and the village elders to ensure that our country is free of such illicit brews.
Wanahabari, leo tumefika eneo hili la Namisi ambayo vile mwenzangu alisema tunapakana na sub county mbili. Hiyo ni Bungoma ya Kusini na Bumula. Hii eneo inaitwa Namisi na hii ni mahali maarufu sana, inajulikana na mambo ya illicit brews vile mwenzangu alisema. Na leo tulifanya, tuko na multi agency team vile mnavyoona, tuko na Kenya Police na sisi kama administrators. So vile mnavyoona tuliweza kunasa pombe haramu ambayo inaitwa kwa lugha ya hapa nyumbani inaitwa busaa, lita 3810, fermented flour ambayo unaona ni ile unga wanaitumia karibu kilo moja ile kilo 1000, kilo 1000. So ile labda tu tungeeleza raia wa hapa na wenyeji tukisaidiana na chiefs wetu, tafadhali tushirikiane pamoja ili tuweze kushinda hii vita ya kuangamiza hizi pombe haramu, kwa sababu vile mnavyoona watu wengi hapa sana hawafanyi, hakuna kitu economic activity inafanyika. Hili inamaanisha kwamba hili eneo itarudi kinyume ama nyuma kimaendeleo. Tafadhali tusaidiane tuangamize kitu. Vile mnavyoona hii area si hata boma ya mtu kusema ukweli, kwa sababu tumeona ni mahali tu tunasikia kuna butchery wanaleta vitu, hata zile vitu zinaibiwa pale Kanduyi ama Bungoma kwa ujumla inaletwa hapa, zingine zinasafirishwa. Na yule mwenye hii boma.
Tutahakikisha kwamba kwa sababu serikali iko na mkono mrefu tutampata, na mimi najua tutashinda hii vita. Tushirikiane pamoja tuangamize hii kitu. Na program ya RRI ambayo vile ilikuwa imelaunchiwa na serikali itaendelea, na mtu yote ambaye atajihusisha na hii maneno ataki.